Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, nipo hapa Mloganzila hospitali, na kubwa hasa lililonileta hapa ni kufuatia huduma ambazo siku za hivi karibuni tulitangaziwa ya kwamba zinapatikana Mloganzila, na ikawa ni habari kubwa sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kila mmoja akitamani kufahamu zaidi kuhusiana na hili kwa sababu linagusa watu wengi. Ni huduma ya kupunguza nyama nyama, uzembe, lakini pia kupunguza mafuta, makalio, matiti na vitu vingine. Kwa hiyo nikasema baada ya wiki moja sasa nije nizungumze na madaktari hapa tuweze kufahamu mpaka sasa mwitikio uko vipi na watufahamishe kidogo kuhusiana na hizo huduma kwa kirefu kidogo.
Kwanza niseme tuna zoezi la kutoa huduma ya kupunguza uzito, lakini kufanya upasuaji rekebishi, na zoezi hilo litafanyika tarehe 27 na tarehe 28 hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Huduma gani hasa katika kupunguza uzito? Tunapunguza sehemu ya tumbo ambayo hiyo itafanyika kwa operation za matundu, lakini vile tunapunguza sehemu ya tumbo ambayo hiyo inafanyika bila upasuaji wowote. Tunaingiza tu kifaa mdomoni, tunarekebisha tumbo, linabakia sehemu ndogo. Ukishabakia vile basi mtu anakula kidogo anapungua uzito.
Hii haihusishi kukata utumbo
Hiyo ya kukata utumbo. Lakini kuna matundu ambayo tunakata utumbo na kuna matundu ambayo tukati utumbo tunapunguza tu sehemu, au tunafanya bypass, tunasema tunavuka sehemu ya tumbo, chakula kinaenda moja kwa moja kwenye utumbo mdogo baada ya kupitia sehemu ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo mtu anakuwa anapungua uzito. Lakini vile vile tuna hiyo ya upasuaji rekebishi ambayo hiyo sasa kwa wale mwenye manyama uzembe, mwenye labda kitambi, tunafyonza mafuta ya kitambi, kitambi kinaisha. Mtu anataka kurekebisha matiti, yani kuyaongeza au kuyapunguza, kwa hiyo hiyo nayo ipo vile vile. Ambayo nayo itaanza tarehe 27.
na makalio pia.
Na makalio vile vile. Makalio mtu anaweza kutoa mafuta kwenye kitambi, basi akaongezea kwenye maipsi au makalio akawa na shape. Hiyo inaitwa body contouring, kwamba unatengeneza sasa mtu anakuwa na muonekano mzuri wa mwili wake. Zile zile ndio kwenye tumbo, mafuta ndio kwenye tumbo anapelekwa na makalio. Yakiwekwa kule basi anaonekana na shape mzuri na muonekano mzuri zaidi.
Wale wanawake wamejaliwa pengine waliko flat, lakini anataka makalio na hana mafuta kwenye tumbo.
Au sasa kuna njia nyingine ambayo kwa sasa hivi hatujaianza bado ya kuweka silicone. Silicone kuna vifaa fulani ambavyo vinatengenezwa katika shape ambayo inapachikwa chini ya msuli, inatunisha sehemu ya makalio, au kama ni matiti basi inatunisha matiti na makubwa zaidi. Hiyo ni silicone. Hiyo iko katika program, lakini kwa sasa hivi tumeamua kuanza ambao na njia nzuri zaidi na salama zaidi.
Okay.
Yeah.
Na mfano kwa hips pia zinaongezwa au ni makalio pekee yake sasa hivi?
Hips pia inaongezwa. Inaongezwa kutumia mafuta hayo yaliyotoka sehemu yanapachikwa kwenye hips.
Na muonekano kwa mashallah.
Unakuwa mzuri kabisa.
Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana.
Na wengine walikuwa wanajiuliza kuhusiana na usalama baada ya kufanya haya tu. Wako baadhi ya watu kwenye mataifa mengine wameshawahi kunukuliwa ama kutoka hadharani wakilalamika kwamba alifanya upasuaji labda kuongeza makalio au matiti, baadaye akapata labda kansa, baadaye akapata maradhi au anainuka na kalio limebaki kwenye kiti. Sasa tunataka watu wapate uhakika wale wanaotaka kuja kufanya hiki kitu. Uhakika uko vipi wa afya baada ya kumaliza upasuaji?
Upasuaji huu kwa sababu tunahamisha sehemu yake, ni mafuta yake mwenyewe yanapelekwa kwenye sehemu nyingine tu, na huwa mafuta yanakuwaga chini ya ngozi. Kwa hiyo tunakopeleka nako ni chini ya ngozi, ni sehemu ile ile, sema tu yanatokea kwenye tumbo unapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo mara nyingi usalama uko mkubwa sana. Sio sawa sana kuweka ile vitu ambavyo havihusiani na mwilini. Kama tukisema silicone ni kitu ambacho kitaingia mwilini ambao ni kipya kabisa. Sasa ile ndio ina shida na inaweza ikahama ikafanya nini. Kwa hiyo kule ndo watu walalamikaga, ambao sasa Hospitali ya Taifa Muhimbili haipendi ipate malalamiko hayo. Ndio maana akasema tuanze na hii njia salama ambapo mtu akitoka atahadisia na atashukuru Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Na ukishaweka zako kama ni makalio, ukishaona hautakuwa tena sio unakuja kuna kliniki za hapa na pale kuja kuangalia, ukishamaliza umemaliza.
Ukishaekewa kuna si tunasema follow up, unakuja kufuatilia tu, sio kwamba tutakuja kufanya operation nyingine. Tunakuja kuangalia unaendeleaje na kujulia hali na kufanya vipimo vingine, lakini vile kuonana na watu wa psychology, watu wa nini, vitu kama hivyo ni muhimu sana baada ya operation hizi hasa za kurekebisha mwili, hata za kupungua uzito. Lazima ukae na watu ambao watakuwa wanazungumza na wewe, kuna kitu ambacho unakiona hakiendi sawa, kinaenda sawa, basi inabidi kutujulishana mapema.
Na ukiacha kuongeza watu wanaweza wakaja kupunguza makalio hata kupunguza matiti.
Kabisa kabisa. Inapunguzwa. Ukifanya kwa mfano makalio basically ni mafuta nayo. Mafuta. Kwa hiyo ukifanya liposuction unasaki, unapunguza mafuta vile. Kwa kupunguza mafuta na unapunguza makalio, umepunguza matiti. Yeah.
Sawa sawa. Nataka kufahamu mwitikio baada ya taarifa hizi kutoka rasmi, watu Wameshaanza kutoa pengine kuonesha dhamira ya kuja kupunguza makalio, kupunguza matiti, kuongeza makalio, kuongeza matiti na kupunguza mwili kwa ujumla.
Mwitikio ni mkubwa sana, kwa maana kwamba tunapokea simu nyingi sana, lakini watu wanakuja vile vile wengi sana, tunakutana nao hapa hapa Mloganzila, tunazungumza nao kuelezea nini kinachofanyika, na naamini hiyo tarehe 27 tutakuwa na mwitikio mkubwa zaidi, yaani watajitokeza. Ingawa gharama zinakuwa ni kidogo kwa maisha yetu ya kawaida, ziko juu kidogo kwa waliolipa ni wachache, lakini mwitikio wa kuja na kuulizia ni wengi sana, na hilo swala la gharama nalo tunaliangalia kwa ukaribu sana.
Gharama zikoje kwa mtu anataka kupunguza makalio, kupunguza matiti, kupunguza nyama, kuongeza?
Tatizo moja ambalo tunashindwa kutaja gharama ni kwamba yani kwa mfano aina moja tu ya upasuaji, labda tuseme liposuction, kutoa mafuta mwilini, inategemea kuna mtu mwingine mnene sana atachukua masaa mengi kupunguza yale mafuta. Mwingine mnene kiasi anapunguza mafuta hivyo hivyo, aina moja ya operation au upasuaji, lakini anachukua muda mchache. Wenzetu sio wanachaji kwa muda. Kwa hiyo unakuta mara nyingi tunachofanya sisi tunauliza mtu umri wake, uzito wake na urefu wake, lakini wakati mwingine naomba picha tunamtumia, anakadiria huyu inaweza kutumia masaa 3, huyu nitatumia masaa 6, kwa anaangalia anataja bei kulingana na ukubwa wa kazi yenyewe anavyoiona. Lakini bei zina range kuanzia milioni 12 mpaka kwenye 18 huko.
Sio chini ya milioni 12 na sio zaidi ya milioni 18.
Yeah.
Lakini muonekano, umri, muonekano wako ndio utadetermine pesa kiasi gani.
Kabisa kabisa, ndio hiyo.
Kija mtu anataka makalio lakini mwembamba mwembamba, mwingine anataka makalio lakini mnene mnene, huyo mnene kwa sababu itachukua masaa mengi, pesa itaongezeka.
Kuyatoa mafuta inachukua masaa mengi sana. Hata kuyaongezea mafuta kwa mtu mwenye mwili mkubwa na itachukua muda mrefu zaidi.
Kwa hiyo wale dada zetu wanataka kuongeza hips, kuongeza makalio, kama ni kupunguza, kuongeza matiti, wajiandae na angalau kuanzia milioni 12.
Kabisa kabisa. Ukifananisha hiyo gharama milioni 12 mpaka 18, ukifananisha na ukienda nje unakuta hiyo ni nusu. Kwa hiyo bado hapa ni gharama nafuu sana ukifananisha na kwenda kufanyia nje.
Na kule nje wanapiga zaidi ya
Wanafanya kwa gharama kubwa sana. Milioni 30, milioni 70 ni vitu vya kawaida kwa mtu akienda nje.
bado nauli, accommodation.
Kwa sababu kuna nauli, kuna accommodation, kuna mtu wa kumsindikiza, yani vitu kama hivyo, kukaa hotelini kwa sababu kufanyiwa tu kaondoka tu, kwa sababu ukitokea shida kidogo unatokaje hapa, labda urudi Uturuki, labda kliniki unatakiwa uende, kama hiyo tunasema si kila mwezi nataka kuwaona. Sasa wewe kila mwezi labda uende Uturuki na ni gharama vile vile. Kwa hiyo ndo uzuri wa kuleta huduma hizi hapa karibu.
Sawa sana. Na umesema kuna watu tayari wameshalipia.
Kuna watu wameshalipia, watu watatu mpaka sasa hivi, lakini bado tunaamini wataongezeka.
Watatu wale wamelipia huduma zipi?
Hao watatu wote wamelipia kupunguza uzito. Kupunguza uzito. Kuna ambao watakaopunguza kwa kutumia mpira ule ambao tunaenda kupunguza tumboni, lakini kuna ambao watakaopunguza kwa operation ya matundu.
Okay.
Yeah.
Wale wa makalio, hips na nini matiti bado
Hao tunazungumza nao bado, naamini nao watajitokeza.
wanakuja kuulizia kwa kasi, lakini bado kwenye kulipia naona wanasubiri subiri.
Ni kweli kuna kulipia bado kidogo.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe ngapi umesema?
Tunasema tarehe 27 na 28.
27 na 28. Ni siku pekee ambazo hii huduma itafanyika au ndio uzinduzi unafanyika rasmi? Baada hapo mtaendelea au baada hapo tena mtatangaza siku nyingine?
Hiyo ni uzinduzi, na hasa kwa upande wa hiyo upasuaji wa kupunguza uzito. Ule mwingine wa kufanya urekebishaji hiyo matiti na makalio, ule utaendelea nafikiri kwa wiki kama 3. Bado kuna nafasi.
Tutakuwa tunaendelea. Niko na Dr. Edwin kutoka hapa Mloganzila, tukiendelea kujifahamisha zaidi kuhusiana na huduma hizi mpya ambazo zimeanzishwa hapa. Ndio nimezungumza na Dr. Eric, kazungumza mambo mengi tu, lakini naamini yako ambayo unataka kukazia kidogo kwenye hizi huduma zetu mpya. Karibu sana.
Asante sana. Kukazia ni kwamba kwa sababu ya gharama nyingi ambazo ziko nje, mi nadhani ningeweza kuwashauri wenzetu, wananchi wenzetu ambao wanahitaji hizi huduma waje kwetu, kwa sababu hata baada ya kufanyiwa watakuwa karibu na wataalam, tutakuwepo hapa, tutakuwa tunawafuatilia kwa ukaribu. Tofauti na mtu akienda kufanya nje, akienda akirudi tena inakuwa kitokea kitu lazima tena apande ndege tena arudi alipotoka. Kwa hiyo kwa ukaribu nadhani ni bora wangekuja kwetu.
Ndio.
Yeah. Na kingine, watu wengi wanafikiri kwamba kuna madhara mengi katika operations za namna hii, lakini tungependa sana kuhakikishia kwamba madhara sio kama ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu tunafanya na wataalamu ambao wana tunasema volume, wamefanya hizi operation kwa maelfu.
Ndio.
Kwa hiyo na utafiti mkubwa sana umefanyika kwa wale ambao walikuwa wanafanya labda miaka ya 80, miaka 90, miaka 2000 mwanzoni, ni tofauti sana na wale ambao wanafanya leo. Kwa hiyo tafiti zimefanyika, techniques zimebadilika. Kwa hiyo kusema kwamba utapata madhara leo ni almost tuseme hamna madhara.
Kwa hiyo watu wasio na shaka kwamba kuja kupunguza uzito, kuongeza makalio ndio watakuwa na madhara kama wanavyosema baadhi ya watu.
Ya, wasiwe na shaka, wasiwe na shaka.
Yeah. Okay. Na kuhusu gharama, mnafikiria siku za usoni pia, na kwanza nilikuwa nataka kujua analipa moja kwa moja au anaweza katanguliza, au pia mnafikiria siku za usoni mtawapunguzia kidogo?
Gharama ni kwa sasa hivi ni unatakiwa utangulize, ulipie kabla ya kufanyiwa. Lakini jinsi tutavyoendelea kufanya, tunafanya nao wataalamu mara kwa mara, kila mwezi au miezi miwili tutakuwa tunafanya hizi operation, pamoja na kuna wataalamu ambao watakuwa wanakuja hapa katikati tena wanakaa, tunafanya aina tofauti za operation kama alivyosema mkuu wa idara hapa kwamba kuna zile za shape tutakuwa tunafanya, itakuwa endelevu, kwa sababu kuna wataalamu wengine wa South Africa watakuja, tutaendelea kufanya nao. Lakini tunategemea ndani ya mwaka mmoja mpaka miwili ujuzi wote huu tutakuwa tumeshakuwa nao sisi. Kwa hiyo kwa mpango mzima ni kwamba hii huduma tuibakize nyumbani na gharama sasa tuzishushe.
Nyumbani.
Tukishabaki na huu ujuzi sisi, maana yake ni kwamba gharama zitarudi kuwa za Kitanzania zaidi.
Na kwa sasa mtakuwa mnashirikiana zaidi na madaktari kutoka South Africa na wengine kutoka?
Kutoka India.
Okay.
Madaktari kutoka India ndo tutaanza nao, lakini kuna ambao watatoka South Africa pia tutafanya nao kazi.
Na ni kitu kama mtu anakuja kufanya upasuaji wa kupunguza uzito, kuongeza makalio, kuongeza matiti, inachukua muda gani au kwa siku ngapi inaweza akatazamika kulazwa hapa? Wakati fulani kuja kufanya ile mahojiano kuhusu masuala ya puto, ilikuwa mtu anamaliza unasema anaweza kaondoka siku hiyo hiyo. Kwa hii inakuwa vipi? Atalala kidogo hapa au anaweza akamaliza siku moja tunakarudi nyumbani?
Kwa sababu hizi operation kama ni operation zile za matundu, maana yake ni kwamba zile huwa zinapunguza sana muda wa kulazwa. Kwa hiyo mtu labda siku moja maximum mbili anakuwa ameshaenda nyumbani. Kwa hiyo hata zile za kupunguza tumbo kwa mfano au kupunguza mafuta maeneo mengine pia ni tundu dogo tu alafu yale mafuta yanavutwa. Kwa hiyo mtu hakai muda mrefu hospitalini, siku moja maximum mbili. Tunamruhusu anaenda nyumbani.
Natisha sana. Daktari, kwa kazi swali chokozi kidogo hapa. Hivi kwa ajili kwa utaalamu wa madaktari, mfano mtu akiweka kalio la kuwekewa lile na lile original, daktari anaweza kudetermine kujua ile original ile si?
Kujua ni ngumu sana. Kwa mfano kwa wale ambao kwa sababu operation ambazo sisi tunataka tuzifanye sasa hivi ni zile ambazo tunachukua mafuta kutoka eneo moja la mwili wako tunaenda kuweka kwenye eneo lingine kama utahitaji hivyo. Kwa hiyo sasa pale ina maana unakuwa na sehemu yako hiyo hiyo ya mwili. Kwa hiyo sio rahisi mtu akaweza yani haiwezekani kujua kwamba huyu ameongezewa. Haiwezekani. Tofauti na wale ambao wanafanyiwa kwa kuongezewa vifaa, prosthesis.
Unaweza kugundua kwamba ile hapa hili.
Sasa nadhani kuna namna ya kugundua.
Kwa mtu anataka kuja, mtu anaweza kataka kujua kuhusu sifa. Maana nakumbuka hata wakati wa puto kulikuwa na sifa za kwamba sio kila mtu anaweza akaja, kuna sifa ambazo mtazingatia pia. Mtu akuja kuwekewa makalio, kuongeza matiti, kupunguza na kadhalika. Anatakiwa awe na vigezo vipi?
Ya, huwa tunaangalia kikubwa ni BMI, body mass index inatakiwa isizidi 30. Kwa hiyo unapozidi, ikizidi itabidi tufanye namna nyingine kwanza ishuke. Kwa maana ya kwamba kuna njia tofauti kama mazoezi, diet au ndio kama hivyo tuko naeka puto. Kwa hiyo huduma actually tunafanya ni kama muendelezo wa ile kwamba mtu amefika sehemu sasa nimeshapungua, lakini nataka labda sasa ndio tunasema tunafanya contouring, labda naona kwamba bana hapa nataka nifanye hivi, labda hapa kuna ngozi nipunguze, hapa nifanye hivi, hapa niongeze. Kwa hiyo ni muendelezo. Na vile vile zile operation ambazo tunataka kuzifanya sasa hivi ambazo ni za kupunguza uzito pia ni muendelezo. Puto ilikuwa ni namna ambayo ni kama vile hatugusi mwili, tunaweka tu puto ndani ya tumbo, lakini hizi zitakuwa ni operation za matundu. Kwa hiyo ni kidogo operation, lakini unapona haraka, lakini sasa hizi ni operation tofauti na puto. Kwa hiyo ni muendelezo, hizi zoezi zima ni muendelezo wa ile tulioanza nalo.
Okay. Na hakutokuwa na masharti yote baada ya mtu kufanyiwa. Kama ni mtu amepunguza uzito, amewekewa makalio, akaongeza matiti, kuna masharti, kuna vitu vyote ambavyo anatakiwa kutovifanya au anatakiwa avipunguze kwa wakati au ratiba zinaendelea kama kawaida atakifanya?
Kwa sisi kwa hizi namna ambazo tunatarajia kuzifanya, maanake mtu ataendelea tu na ratiba zake kama kawaida. Kutakuwa hakuna kubadilisha labda aina fulani ya kwamba ulikuwa unafanya hivi leo usifanye, hapana. Tofauti na puto tunakwambia labda usinywe vinywaji vyenye gesi, usile hivi, hiyo ndio. Lakini kwenye upande huu maanake kama tumepunguza ukubwa wa tumbo, maanake simply chakula kinakuwa kinaingia kidogo, kwa hiyo lazima utapunguza uzito.